Msikia hapa Murtaza Mangungu kwa kile ambacho amekizungumza jana kuhusiana na Kariakoo Derby. Wapinzani wao wanasema hawapeleki timu uwanjani. Wao Simba wanazungumza nini? Murtaza Mangungu huyu hapa.
Hayo ni mawazo ya wao na mimi sifuatilii wanachokifikiria, lakini jambo kubwa ambalo nalifahamu kwamba ratiba imetolewa na mamlaka za mpira zitakapokuwa tayari, na sisi tuko tayari kwenye kushiriki hizo tarehe, kwa sababu tunaamini kwamba tutakuwa tumeshamaliza mashindano ya Afrika na pia inaweza ikawa tumemaliza FA kwa maana ya nusu fainali, na sijajua tarehe ya fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini kwa maana ya CRDB Confederation. Tutakuwa tayari sisi kuendelea na michezo yote iliyobakia ya ligi. Mechi hiyo ni mechi ya kawaida kama mechi nyingine tu. Mimi sielewi yani wanavyosema wachezi mimi huwa siwasikilizi yani. Hamna jambo la maana ninaloweza kulisikiliza kutoka kwao. Unajua mpira una taratibu zake katika usimamizi, na kama mamlaka zinazosimamia mpira zimeshapanga ratiba, badala yake ni kusubiri hiyo tarehe ifike na tuweze kwenda kuona mchezo. Hizi kelele za nani, mambo ya kusutana, mambo ya kwenye mashindano ya vijola huko sijui kwenda, kuna haja ya kumshutumu mtu, kumshushia mtu hadhi yake, kumdhalilisha, kumuona kwamba hafai. Mbona kipindi ambacho wao wanaona kwamba walikuwa na mafanikio, waliokuwa wanaongoza na kusimamia mpira ni hao hawa?
Sasa hivi hawana imani nao, lakini.
Kutokuwa na imani ni jambo lote.
Shani umeanza sasa. Pacome, Ahoua, nani awe MVP wa msimu huu? Kwa upande wako Juf Master, kwanza zile namba za Jean Charles Ahoua, mabao ana Faisal mabao 15 tayari ameshafikisha, akitofautiana mabao mawili na Clement Mzize wa klabu ya soka ya Young Africans.
Mbona Faisal umemwacha?
Kwa upande wenu Ahoua hawatishitishi mashabiki wa Yanga?
Sisi au hatutishi wala nini, kitu anachokifanya sisi kwetu sisi msimu ulioisha alikifanya kiungo kama yeye namba 10 ambayo ni Stephane Aziz Ki. Kwa sasa hivi yani watu unajua wanashindwa kuelewa.
Na okay.
Pacome na Charles Ahoua ni vitu viwili tofauti. Yani Pacome na Ahoua, yani Pacome ni mtu mwingine, yani ila watu huwa wanafananisha kwa sababu kama sasa hivi Simba anawachangia kuwapa magoli, kutoa maasisti, kufanya nini, lakini Pacome na Charles Ahoua, Pacome ni yani ni sio nikwambie ni mchezaji wa aina gani, kwamba yani Pacome ana vitu vyake official, yani kwamba anapokuwa ana mpira yani kwamba Pacome anapokuwa timu inahitaji matokeo, yani nganga alikuwa nganga timu inatakiwa ipate matokeo, Pacome anakuhofu kitu ambacho mpaka yoyote hata mwanampira, achana na mashabiki wa Yanga, wale wapenzi wa soka, mtu una enjoy yani kwa wakati.
Ndio.
Kwa hiyo sasa watu wanavyotofautisha kwa sababu Charles Ahoua anaongoza magoli sasa hivi.
Lakini na yeye amekuwa akiwapa akiamua matokeo ya Simba.
Nisikilize. Ya anaamua kitu, lakini Charles Ahoua angalia michezo anayoshinda. Charles Ahoua anashinda kwenye michezo ambayo ni milaini sana. Sio michezo zile gonga gonga. Juzi si walikuwa wanacheza na kitu.
Simba na Stellenbosch amefunga bao pekee ambalo limeweka historia kuwapeleka Simba fainali.
Nisikilize. Nisikilize. Sasa finali wamecheza na timu gani wasala? Kwamba hii timu walienda na finali ni timu ambayo unaweza kusema ni timu kwamba ambayo ilitakiwa wao tu wenyewe sio goli moja tu, wale walitakiwa wanapata magoli matano, ila kwa sababu pipa na mfuniko vilikutana. Kwa hiyo mfuniko pipa moja likaa na mfuniko bora, mfuniko kafunika watu wakapita. Ile sio timu ya kwenda Wasaro kaileta hapo kasema Simba alicheza na timu kubwa kwamba wakati anaenda finali. Hakuna hiyo. Hiyo ni watu tu wao wanajivalisha kwa sababu ni mashabiki wa Simba. Ni timu ya kawaida. Haya, kwao ina nafasi ngapi ile timu aliyocheza nao Simba kwenye ligi yao?
Okay.
Si nafasi ya 5, si angalia sasa yani sasa hivi unaenda kucheza na timu Fountain Gate, alafu ndio kuwatoa unasema ah, mimi nimepita finali, nimekutana na timu angalia hakuna. Na ndio maana nakwambia angalia Charles Ahoua, magoli anayoshinda anakuwa na timu gani? Pacome anatupatia goli la kwanza. Tuko tunacheza na Azam, tunacheza na Azam pale uwanja wa Azam Complex pale. Angalia goli inaenda kufunga lile. Pacome, watu wanajua mpira unatoka nje. Yani anapambana, timu inataka nini? Kwa hiyo mimi nawaambia wanaofananisha Pacome na Charles Ahoua wanaokosea mpira heshima.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unapewa nafasi ya kutoa tuzo, unampatia Ahoua tuzo ya unampatia Pacome tuzo ya MVP.
Sijaona. Sio mimi tu. Yaani kuna watu wengine wasala watakuja watakwambia sio mimi. Mimi huwa nazungumzaga ukweli.
Ndio.
Yaani kwa Pacome na kwanza hawakuanzia, walianza na nani? Walianza na Deborah Fernandez. Wakamfananisha na nani? Na Pacome. Ikaisha. Wakaja sio wakamfananisha na nani Ngoma. Ikaisha. Yaani Pacome anapambanishwa toka Chama yuko kule, wanampambanisha na nani? Na Pacome. Pacome ni genius, achana naye bana.
Yale ambayo yapo Jeff Master alikuwa anazungumzia Stellenbosch, ni tofauti na Fountain Gate kwa hapa Tanzania, unaweza ukasema maybe na Singida Black Stars kwa sababu wako nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi, kwa hiyo usije ukawashusha sana.
Si washushi sana, lakini
Wewe umesema kama Fountain wanashika nafasi ya ngapi?
yani wale ni kwa Fountain Gate yuko nafasi ngapi? Siko
Nafasi ya 10 na ya 10.
ya 10. Basi
Ngoja nitazame hapa msimamo wa ligi.
tufanye kama Singida. Sasa Singida unaenda kufanya yuko nafasi ngapi mpaka sasa hivi? Nafasi ya 5.
Singida nafasi ya 4, nafasi ya 5 umepeleka wapi?
Haya, basi nafasi ya 4 tufanye. Sasa nafasi
Sio tufanye, ni uhalisia, iko nafasi ya 4.
nafasi ya 4. Haya, nafasi ya 4, si ndio? Sasa Singida nafasi ya 4 mpe sasa hivi hiyo michuano akacheze. Hiyo mpe hiyo michuano akaicheze. Alafu utaniambia. Na wale kule watakapocheza na Singida, wale watu wa mpira wataangalia, wataona kabisa kule nyuma umeacha Giants wa mpira. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inajitafuta. Ile timu juzi juzi ndio imeingia kwa michuano hii.
Jeff Master.
Angoja basi kwa stara. Ile timu simeingia michuano msimu huu. Sasa kwa hiyo ina utoto. Kwa hiyo wamekutana na watoto, wamecheza na watoto.
Kwa hiki ambacho unakipitia Simba, kuna namna unatamani ingekuwa ni Yanga pale. Fainali ya shirikisho na
Asa Yanga mechi ya kwanza imaliza Zanzibar. Mtu alikuwa anakula mikono, watu wanaenda kule kusherehekea. Au umesahau ile Marumo Gallants? Sisi tumeenda tushafuzu hapa taifa.
Okay.
Sisi hatukwenda na roho tumeshikilia kama wao. Yaani kwamba mnalala mara kama la bibi kama analala mara ananyosha miguu kwamba kutafuta goli moja ile. Sisi mtu alipelekwa moto kuanzia hapa mpaka kwao.
Sawa. Karimu Mwenye Hamisi anasema au Baba Sharifa, mahakama ya mwanzo, nyumba ya Mungu, Manyara, Tanzania. Spika Kipenga jana Pamba kapigwa hamsa. Yanga naye ajiandae kwa kipigo, labda gombe kuingia uwanjani hapo. Mutale anazo bao zake mbili, ameandika hivyo. Ushiato wa Bakari anasema kuna muda na haya. Asante sana kwa ujumbe wako. Nimekuona pia toto la Nyakiwope au baba yake na Maira 88.1 Njopeka mkoani Pwani. Wastara kuhusiana na MVP obvious ni Pacome, hili halihitaji uchambuzi. Morel Hans anasema SGR apewe muda, atafanya makubwa sana baadaye, ila Wakanda ni mchambuzi professional, anajua football kinoma noma. Mobia anasema Pacome amepewa apewe kiatu cha mchezaji bora kwa kipi? Kiatu ni cha MVP, ni tuzo sio kiatu. Tuzo ni MVP ni hapo ni namba 10. Kaweza kuandika ujumbe wake. Nasema mama Abu wa ukweli kutokea Amboni Tanga, nisome kama anasema kama viporo hakuna kitakachochacha, ameandika hivyo. Jof Master unazingua, amekuandikia hapa Ben Jo. Lakini pia Renatus Mbasa anasema rais wa Wapogoro Tanzania, Wastara ili timu ya Simba isifiwe na waamuzi wasilaumiwe, naona Simba iwe inafungwa katika michezo yake. Umesikia? Ili Simba isifiwe na waamuzi wasilaumiwe, naona Simba iwe inafungwa kwenye michezo yake. Simba Fares anasema Geoff Master anasema Simba, Pamba haijacheza kwenye kiwango, mbona wao walimfunga Mashujaa goli 5 alafu Simba ilishinda kwa penati, waache wivu, ameandika hivyo. Lakini Davi Mbunge nimekuona hapa, Rarian Christopher nimekuona, Mahimbo na wengine wote ambao mnaniandikia, muda unakimbia kweli kweli. Wakanda, kwa haraka tu tukatazame kwa maana fainali ya Europa League, lakini nikuambie ama nikukumbushe kuhusiana na EA Radio Fantasy League. Kesho game week 36 itaendelea na manager ambaye ushajisajili na ligi hii hapa tajiri, ligi pendwa, ligi ya maokoto, unaweza kupanga kikosi chako hivi sasa kuki-update kupitia katika tovuti yetu ya www.fantasy.premierleague.com ili uweze kuoga zawadi za mabingwa wa EA Radio Fantasy League.